Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Mara kwanza nilitoa tangazo ambalo lilikuwa halina PDF kwa maana sikuwa na yale majina, orodha ya majina. Sasa nataka nikusomee kwa utaratibu kabisa, na pia baada hapo nitafanya alternative ya kuweka link ili na uweze kuli access moja kwa moja ili tangazo. Kifupi ni kwamba tunasema the waiting is over, kwamba tulisubiri kwa muda na watu walikuwa maswali ni mengi, wakahisi labda watu hawatotoa majina, lakini ametoka tangazo la kuripoti shule ya polisi Moshi kwa vijana waliochaguliwa kujiunga na jeshi la polisi Tanzania. Sasa kuna maelekezo ambayo ni ya msingi sana ambayo kila mtu anatakiwa yajue na nakuletea. Cha kwanza, mkuu wa jeshi la polisi anawatangazia vijana wote waliochaguliwa kujiunga na jeshi la polisi nchini kuwa wanatakiwa kuripoti shule ya polisi Moshi kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9. Kumbuka leo ni tarehe 23 hadi tarehe 2 mwezi wa 10 kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo. Namba 2, vijana waliofanyiwa usaili chuo cha taaluma cha polisi Dar es Salaam DPA na vikosi vilivyo chini ya makao makuu ya polisi wanatakiwa kuripoti Dar es Salaam eneo la polisi Barracks, barabara ya Kilwa karibu na hospitali kuu ya polisi tarehe 30 mwezi wa 9 2024 saa 12 asubuhi kwa ajili ya usafiri kwa ajili ya safari ya kwenda shule ya polisi Moshi. Namba 3, vijana waliofanyiwa usaili mikoa ya Tanzania bara wanatakiwa kuripoti kwa makamanda wa polisi mikoa walipofanyia usaili tarehe 29 mwezi wa 9 2024 saa 2 asubuhi kwa ajili ya kupewa utaratibu wa safari ya kwenda shule ya polisi Moshi. 4, vilevile vijana waliofanyiwa usaili Zanzibar, Unguja na Pemba wanatakiwa waripoti makao makuu ya polisi Zanzibar Ziwani tarehe 29 mwezi wa 9 2024 kwa ajili ya kupangiwa utaratibu wa safari. Tano ni kwamba aidha vijana wote waliochaguliwa wanatakiwa waripoti shule ya polisi Moshi wakiwa na vifaa vifuatavyo. Sawa? Moja, wanatakiwa kuwa na tracksuit rangi ya bluu yenye ufito mweupe. Fulana yani t-shirt nyeupe isiyo na maandishi. Guys, zingatia hayo maneno ninayokuambia, isiyo na maandishi. Lakini anasema kwamba isiyo na maandishi, laba, socks nyeusi, bukta mbili za bluu kwa ajili ya michezo na mazoezi, pamoja na sanduku la chuma truck, hiyo inaitwa tranka la rangi ya bluu. Zingatia hayo maelekezo. Chandarua cheupe cha duara na sio cha pembe nne. Noti hayo maelekezo, chandarua cha duara na sio cha pembe nne. Shuka za light blue za jozi mbili, yani shuka nne za light blue. Blanketi moja la kijivu lisilo na maua, yani na sio duvet, zingatia hiyo, na pasi ya mkaa. Vifaa vya usafi, yani unatakiwa uwe na leki, jembe lenye mpini, panga, ndoo mbili ndogo na fagio la chelewa. Sasa ni wanoti kwamba usiponunua hivi vitu utakwenda kununua ndoo kwa shilingi 30,000. Utanunua leki kwa 20,000. Baada uondoke na jembe hapa la 2,000, utanunua kule kwa shilingi 30,000, kwa shilingi 10,000. Sasa beta ukabeba kila kilichosemwa hapa. Fagio beba hapa, fagio utauzwa shilingi 5,000. Take note. Kadi ya bima ya afya yani NHIF au fedha taslimu shilingi 50,400 kwa wasio na kadi za bima ya afya. Vyeti halisi vya taaluma yani original certificate, cheti halisi cha kuzaliwa, kadi ya NIDA au namba ya utambulisho wa taifa NIDA, nakala za kadi za NIDA au namba za utambulisho wa taifa za wazazi na watu wa karibu upande wa baba mama, kama vile baba mkubwa, mdogo, shangazi, amesema mama mkubwa, mdogo, mjomba, babu, bibi na kadhalika, na pasipoti 6 ambazo ni background ni blue na nakala kopi 5 kwa kila cheti ulichoainisha hapo juu. Lakini pia wanasema na fedha ya kujikimu. Hii ndo jambo la kunoti namba 6 kwamba simu za mkononi haziruhusiwi chuoni, hivyo ni marufuku kuripoti shule ya polisi Moshi na simu ya mkononi. Yeyote atakayepatikana na simu Itachukuliwa kuwa ni utovu wa nidhamu na adhabu yake ni kufukuzwa mafunzo mara moja. Shule itaelekeza utaratibu wa kupata mawasiliano. Hii namba 6 ni very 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 important. Watu waga waamini mpaka waone. Kwa yeyote atakaye ripoti shule ya polisi Moshi baada ya tarehe 2 mwezi wa 10 2024 hatapokelewa na atahesabika amejiondoa mwenyewe kwenye mafunzo. Orodha ya vijana waliochaguliwa imeambatanishwa kwenye tangazo hili. Angalia hapo, orodha ndo kama hii, ina orodha ya vijana waliochaguliwa kujiunga na majina yao yako hapa. Kwa cha kufanya hapa ni wewe kuangalia jina lako kama upo, au kuangalia jina la ndugu yako kama lipo, au la mtoto wako. Nitakachokifanya nitaweka hii linki kwenye description hapo na wewe utaangalia. Tuna watu zaidi ya 3500, ni watu 3500 ambao wamekuwa selected hapa. Nitaweka linki, watu ni 3500. Nitaweka linki hapo na utaweza kuona jina lako. Thanks for watching. See you next time. Is me Teacher D. Bye bye.